Karibu sana to the show today. On studio today we have a very interesting guest, and she's going to be talking to us about her gospel music journey. What has been her challenge? What has been her driving force? Karibu sana, let's join in and get to hear what she has to say concerning the music industry in Kenya. You are watching GPG TV and I am your host, Julie Lida. Let's dive in. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana kwenye GPG TV.
Nimeshukuru.
First of all, introduce yourself to us. Wewe ni nani? Tukitaka kutafuta, tunatafuta nani?
Haya, asanteni sana watazamaji na GPG. Naitwa Benta Oloo Okuta. Nimezaliwa Seme Technical High School, hapo daraja Kahera tu, hapo hapo tu. Alafu nimeoleka. Mimi ni mama ambaye anaishi Kanyakwar Kamenya. Kanyakwar Kamenya ni hapa nyuma yetu tu penye tumekaa, na natoka karibu na Whitestone, so ukinitafuta kuja tu Obunga, Udho School, panda juu, ingia Whitestone. Ukiingia hapo sema unataka Mama Young mwimbaji, utanipata hapo hapo tu.
Nikikuja nikasema Mama Young nitakupata.
Utanipata hapo tu.
Sasa tueleze kwa ufupi tu, ulianza lini kuimba? Ulianza kuimba church ama ulijipata tu siku moja unaweza imba ulipoamka? When did this music journey start?
Okay, kwangu mimi naweza sema I was born a singer kwa sababu wakati niko mdogo nyanya, babu yangu alikuwa ananifunza kuimba kwa nyimbo za kiinjili za vitabu. So nikiimba like leo, ananiambia kesho ukija uwe umejua kuimba huo wimbo kwa kichwa. Sasa hiyo ilinifanya tu niwe mwimbaji, mwimbaji, hata asiponikumbusha nitakuwa ninaimba, alafu nafunza wenzetu. So ikifika like 11 years of age, nikaanza kufunza Sunday school, kuimba na kudance. Sasa ikawa tu hivyo mpaka nikawa mkubwa bado, yeah.
Walikuwa wanakuencourage, uko na sauti nzuri.
Babu yangu alikuwa anani encourage, anaitwa Fanuel Waganda, alikuwa anani encourage tu mpaka nimekuwa tu nikijua tu nyimbo. So nikienda shule, nimeanza primary ni kuimba. So unajua primary si kuimba tu ya gospel, unaimbia hata watu wa siasa. Nakumbuka nimeimbia Robert huko, nimemwimbia Odinga, nimewaimbia watu. Alafu nikienda secondary school nikaongezewa tena kipawa cha kuhubiri, so nikawa mwimbaji ambaye anahubiri, nikaoleka, naendelea na kuimba mpaka sasa.
Kwa hivyo tunamzungumza na mwimbaji mashuhuri kabisa kabisa kabisa.
Naona mimi ni mashuhuri kabisa kabisa kabisa.
Na sasa ni lini uliamua ufanye sasa album ama uanze kukua katika industry ya music ya gospel?
Asante sana. Ilinichukua muda ili niingie katika hii safari ya uimbaji. Nilitamani sana huko nyuma mbeleni, lakini haikuwezekana. So ni kama you have to wait for God to open your door. So the Lord opened my doors in 2013, na hapo ndio nikaanza kuimba albamu yangu ya kwanza. Yeah.
Kwa hivyo album yako ya kwanza ni 2013.
Ni 2013.
Iko na nyimbo ngapi?
Iko na nyimbo 7.
Ukafanya album ya pili
Nikafanya album ya pili 2019.
mwaka gani? 2019. Ina nyimbo ngapi?
7.
Okay, hiyo ni nzuri sana. Wimbo gani nzuri kwako ama yenye imetumika sana na watu wengi katika kanisa ama hata wakiimba?
Okay, wimbo wangu ambao kwa volume 1, wimbo wangu ambao umetumika sana ni Aneno Bad Nyasacha.
Hebu tuimbie kidogo kwenye kamera.
Aneno bad Nyasacha katimo gik madongo, aneno bad Nyasacha katimo gik madongo.
Amen, amen.
Yeah.
Hiyo inamaanisha kwa Kiswahili?
Naona mkono wa Mungu wangu akitenda mambo makuu.
Amen.
Yeah.
Amen. Nyimbo nzuri sana. Na katika albamu ya pili?
Katika albamu ya pili inaitwa Kikikadha Mokimula. So the song itself hiyo ya number 1 hiyo inaimba hivi. Yesu kan ka, Ruodha kan ka, Jawar kan ka, kikikadha makimula. Osiepe wuonda nohera, kata moluora giringa, Ruodha kikadha, onge jalno madilima. Wasika samochung', adiera mondo gitieka, Yesu amalo, kikikadha mokiresa. Yesu kan ka, Ruodha kan ka, Jawar kan ka, kikikadha makimula.
Kwa wale ambao hawasikii Kijaluo.
Oh, Yesu nikiwa hapa tu, usipite bila kuniguza. Nikiwa tu hapa. Naweza kuwa na marafiki, lakini wakati wa raha ndio wako wengi, lakini wakati wa shida wanatoroka.
Wako.
Sasa huu wimbo ikiendelea inasema kama umejua neno la Mungu, hata kama uko kwa shida utakuwa ni kama hauko huko, kwa sababu kuna mtu ambaye anakuguza. So wakati Yesu anapita kila mara, huwa namuita asipite bila kuniguza, aniguze masaa zote tu.
Kweli. Na kwamba naona kwamba kuna muda tangu utoe album ya kwanza hadi album ya pili. Kuna muda 2013 na 2019. Ni nini kilikufanya hapa katikati, shida tofauti tofauti ama?
Kulikuwa na shida. Wakati nimetoa wimbo wa kwanza, sikuwa nimejuana na waimbaji. So nilipata mwimbaji mmoja ambaye alikuwa ananisaidia kujua vile nitatoa wimbo. Na wakati alinionyesha hiyo mahali pa kutoa wimbo, the production. Sasa nikienda kwa huyo producer, yeye vile alikuja tu akaniambia kaa hapa kidogo, kwa sababu ilikuwa asubuhi like 6:30. Ameniambia wimbo ukienda unaenda asubuhi kabisa. Sasa nikarauka, tukaenda 6:30 tumefika kwa producer. Producer mwenyewe bado hata alikuwa analala, ndio tukamwamsha. Akaniambia nikae hapo hivyo kwa kiti.
Umngoje.
Mimi nikadhania ukienda production unaenda kwa nyumba kubwa yenye ukienda unaona mashine kubwa kubwa huko.
Oh.
Kumbe ni nyumba tu ndogo. Kidogo mtu ameingia anaimba. Sasa naulizana, kwani hapa ndio pa kuimba ama nitapelekwa juu mbinguni tena kwingine? Wacha ningoje. Huyu vile alinileta hapa, vile aliniambia anaenda short call, ameenda tu kabisa.
Akaenda kabisa kurudi.
Hakurudi. Nikabaki hapa na hakuna mtu namjua. Na producer mwenyewe si mwimbaji. Hakuna njia atanisaidia kuimba. Akaniambia chukua microphone, weka kwa masikio. Nikaanza kuimba. Alafu we feel tu hiyo uoga yenye uko nayo, that is your first day, you have never been there. Alafu umeletwa hapo, umeachwa, we umeambiwa uimbe.
Uimbe.
Producer hana ile nini rapo ya kuniambia tukue marafiki alafu ndio nipate kuimba. Chukua, si unajua nyimbo zako?
Imba.
Najua nyimbo zangu. Weka microphone. Sasa ukisikia tu nimesema imba, we anza kuimba. Mimi nikaanza kuimba. Sijui naenda wapi wala nimetoka wapi. Nikaimba, nikaimba, nikaimba. Akaniambia sasa kitu utafanya, uimbe alto yako. Sauti yote tu unataka kuwekelea, wewe wekelea.
Hizo sasa
Ikafika tu hapo nikawa na uoga mpaka naimba tu nikitetemeka. Nikamwambia si uniruhusu tu niende alafu nilete mtu anisaidie. Akaniambia fanya haraka ili leo namalizia kazi yako. Sijui nini ilikuwa inafanyika hapo. Nikapiga simu rafiki yangu mwingine akakuja. Wacha tuimbe. Wimbo yenyewe sijui inaendaga huku ikitoka huku na inarudi huku. Kwa sababu hata mimi mwenyewe vile niliimba, niliona ni kama number 1 nimeimbia number 6, number 3 sijui nimeimba wapi kwa sababu ya uoga. So nikitoka hapo, wimbo ilikuwa na challenge, haikuwa na volume. Nikatoka nipatane na waimbaji, nikaona wako crusade sasa wanatembea nyimbo yao kidogo kidogo.
Hiyo ilikuwa album ya kwanza.
Hiyo ya kwanza tu. Nikitoka hapo sasa nimeenda crusade ya kwanza. Wakiweka hiyo sauti haipiti hii mabati. Nakaa tu ni kama najiimbia kwa nyumba. Kwa nyumba unasikia ni kama unaimba, lakini nje hakuna sauti. Kaona waimbaji wameanza kuniambia, wewe ulitoa wimbo wapi? Hii si wimbo unataka kusimamia watu unasema unaimba. So nikiwafuata wananiambia, ah, Benta hawezi kuimba juu hana wimbo. Ikawa tu hivyo. Na nikaanza tu kudidimia pole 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 mpaka nikapotea kabisa. Nikawa siko hapo kwa sababu sina cha kupresent, sina wimbo, sina chochote, nitafanya nini? Nikapotea na roho ikatoka tu, nikasema sitaki kuimba tena.
Ukaachana nayo kabisa.
Juu naona sasa kama hii ya kwanza ndio inanitesa hivi, sasa ya pili si nitakufa tu ya. Nikaacha.
Ukaacha. Ni nini kilifanyika ukaamua sasa ufanye album ya pili?
Oh, sasa hapo ndio pazuri, swali nzuri sana. Hapa nilikutana na waimbaji wengine Obunga.
Waimbaji wa gospel music.
Huyu wa gospel music anaitwa Kaka Nabii. Alikuwa akiuza music hapo, ndio nikamwambia si unipigie yangu. Nikampelekea yangu, ananipigia. Sasa ndio akaniuliza, wewe ni mwimbaji? Na mbona huji tutengeneze group? Na nikasema group? Na mimi hii wimbo nitatengenezea group yawa. Akaniambia, we kuja tutengeneze hii group alafu tuendelee. Tukakuja tukatengeneza group. Nikasikia kuna wengine wako na challenges ambao hata mimi at least.
Wakaniambia chenye ufanye, imba. Kama uliitwa uimbe, please imba. Lakini usimrudie huyu producer tena. Utamchukua producer mwingine. Alafu uimbe. So nikaenda. Nikaimba kwa producer mwenye, wakanipeleka. Nikajuana na huyo producer, ni mtu ako na mapenzi vizuri, anaku encourage, hata anakufundisha tu. Umeenda na wimbo wako, mimi nataka niimbe hivi, hapana, imba hivi, tengeneza ikae hivi, fikisha hapa, anza alafu imba tu hapa nisikie alafu. So nikaenda hapo Rachuonyo Studios kwa Ongoro Jakindo.
Mhm. Mhm.
Nikaenda hapo. Akanitolea hiyo wimbo very smartly. Nikakuja nayo. Sasa nikaenda mahali nikapata ka crusade nikaweka. Nikaona watu hata wamesikia nilikuwa naimba nini. Nikasikia niko motivated, kumbe nafaa tu sasa niendelee na kuimba.
Kweli. Mhm.
Na nikaendelea na kuimba na sahii nimefurahia sana. Na washukuru wale ambao walini encourage niimbe, na pia namshukuru Mungu kwa sababu alinipa mwito na nilikuwa nataka kuchoka kwa sababu ya shida shida.
Mhm.
Na kumbe bado alikuwa tu na neno na mimi.
Mhm. Amen. Unafikiria vipi muungano wa waimbaji imekusaidia vipi na unadhani inaweza saidia wengine pia?
Okay, muungano ya waimbaji ndio inasaidia waimbaji, especially wa gospel hii ya Injili. Unajua sisi si kama wale wengine. Wale wengine wanaimba wakitarget nitapata bar mahali alafu niende niimbe. Sisi hatutaimba kwa bar, tutaimba kwa churches. Na churches only operates on maybe Saturdays and Sundays.
Mhm.
Sasa siku mbili, na hao ni wachache wako ambao wamekuzoea. They can't buy this CD every day. Eh? Labda walinunua moja moja huko kitambo na inafaa uende mahali. So ukijoin group utakuja hapo, kama kuna show yoyote, hata kama sio yako, huyo atakuita uende umsaidie kuwa kwa hiyo show, kwa sababu huwezi kwenda tu mtu mmoja.
Mhm.
So tukiwa kwa group naona ni mzuri. Wakati tulikuwa tunaenda road show kabla ya COVID-19 ilikuwa poa, tunaenda road show, tunaimba imba huko, at least tunaweza uza CD zako. Road show unaweza kwenda hata wiki moja, unaenda tu unauza hizo nyimbo zenu.
Mhm.
Alafu tena uzuri ya group, wanajali shida yako.
Mhm.
Unajua unaweza kwenda tu kuimba, but you have other problems pia.
Yeah.
Eh?
Kweli kweli.
Yeah. So hao watu wa group pia wataingilia, watakusaidia kwa ile imani ya waimbaji, sio imani ya watu wote marafiki.
Ni kweli. Mhm. Mhm.
So naweza kusema kama mtu ni mwimbaji yoyote, inafaa at least uwe kwa ka group, hata kama ni ndogo, ni group yako.
Mhm. Kweli. Na neno lipi unaweza ambia wale ambao wanatarajia kukuwa waimbaji? Saa zingine kuna msichana mdogo ama kijana mdogo anatazama kwenye televisheni na anatamani awe kama wewe siku moja.
Nashukuru kwa hilo. Naweza tu kuambia kuja ufanye kazi ya Mungu, kama hiyo ni kazi ya Mungu unataka kufanya, lakini usije ukitarajia pesa, kwa sababu nyimbo za gospel zinakawia kabla ufike mahali utapata pesa. Hata ukienda YouTube, si bado utaenda kwa viewers, uende sijui subscribers, uende sijui nini, ndio utapata pesa. So ukija kumtumikia Mungu usiwe na shortcut. Kuja tu direct useme mimi nataka kuimba. Hata ukinijia mimi, nitakupeleka mahali unaimba. Alafu nikwambie wimbo ndio huu, fanya hii na hii na hii na hii. Lakini pesa, Mungu anakufungulia njia na unapata tu pesa, hata kama saa zingine hujaimba, lakini kwa ile kazi ambayo unamfanyia Mungu, anakufungulia njia ingine. Hata kama ni business yako, atakuwa ameifanya ikafana sana kwako.
Mm.
Mpaka sasa unaweza pata mapato kama yule mwenye anaimba mahali pengine pale.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Asante sana Benta kwa kuja leo, kwa kutu encourage na wengine pia ambao wanatamani kukua.
Amen.
Nataka wanaotazama wajue wanaweza kupata vipi, wanaweza pataje mziki wako, wanaweza communicate na wewe kwa njia gani? Facebook, Twitter, namba ya simu, YouTube.
Oh. Asanteni sana watazamaji. Ukitaka nyimbo za Benta Oloo, ingia tu hapo YouTube. We gonga tu Benta Oloo, Benta Oloo. Benta Oloo, Twitter, kila mahali, Instagram, Benta Oloo, Benta Oloo, Benta Oloo. Utanipata. Ni Benta ya Benter, si Benta ya nyumbani sana.
Benter.
TER.
Aha.
Ukimalizia unamalizia TER, sio ta. Hiyo ni ya mtoto sana, nimekuwa mzee.
Asante sana. Thank you very much for watching the show today. We have an interesting guest for you next week, the same time, same program. Have a good day.